Jina naitwa Juma Yusuf Ali. Mimi ni afisa miradi katika mfuko wa misitu Tanzania. Leo tuko hapa Arusha, uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Tuko hapa mfuko wa misitu kwa ajili ya kushiriki maonesho ya 4 ya mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mfuko huu wa misitu uko kwa ajili ya wananchi, na hivyo basi tunasema wananchi wa Arusha na mikoa ya jirani tunawakaribisha sana mje kwa ajili ya kuweza kupata elimu na kujua fursa zilizopo kwenye mfuko huu wa misitu Tanzania. Kwa hiyo wadau tunawakaribisha sana, na hasa wale wadau ambao wamejikita zaidi katika mlengo wa uhifadhi wa misitu na nyuki pamoja na mazingira kwa ujumla. Mfuko huu wa misitu ni mfuko wa umma ambao uko chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, mfuko ambao ulianzishwa kupitia sheria ya misitu namba 14 ya mwaka 2002 au tunaita sura ya 323. Mfuko huu ulianzishwa kwa lengo la kuweza kukabiliana na uhaba wa fedha katika swala zima la kuweza kuhifadhi, kusimamia na kuendeleza rasilimali za misitu. Mfuko huu unasimamiwa na bodi ya wadhamini au tunasema kwa Kiingereza Board of Trustee, ambayo katika shughuli zake za kila siku mfuko huu unasimamiwa na mtendaji mkuu ambaye ni katibu tawala akisaidiwa na secretariat. Secretariat ni miongoni mwa sisi ambao maafisa miradi na maafisa wengine ambao kwenye vitengo vya tehama, uhasibu na kadhalika. Mfuko huu umekasimiwa majukumu 7. Majukumu haya, moja ya jukumu kubwa sana ndio leo ambalo limetuleta hapa Arusha kwenye maonyesho haya, lile la kutoa ruzuku. Ukiangalia hapa kuna mifuko mingi tu, lakini mfuko huu wa misitu wenyewe unalenga kutoa ruzuku. Hii mifuko mingine unakuta inalenga mambo ya mikopo na kadhalika, na mabenki yako hapa, lakini kimsingi mfuko wa misitu wenyewe sisi kazi yetu ni kutoa ruzuku kwa wale wadau ambao wanajihusisha na uhifadhi wa rasilimali za misitu na nyuki. Hilo moja ya jukumu la msingi sana la mfuko huu. Yapo majukumu mengine yale ambayo katika yale 7, lakini kubwa ambalo limetuleta leo hilo ni hilo hapa la kutoa ruzuku. Kwa hiyo tuko hapa wananchi wa Arusha, mje hapa kwa lengo la kuhakikisha kwamba mnapata elimu namna gani sasa mnaweza mkaandika maandiko mkawasilisha kwenye mfuko huu kwa ajili ya kuweza kujua hizo fursa za kupata hiyo fursa hiyo ruzuku ya kuweza kutekeleza miradi ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata maendeleo na kukuza uchumi kwa ujumla. Mfuko huu una mwaka huu 2021 umetoa tangazo hili la kuweza au tunaita call for proposal la kuweza watu waweze kuomba sasa miradi, watekeleze miradi, waombe ruzuku kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya uhifadhi. Na ruzuku zinazotoka kwenye mfuko huu ziko za aina tatu. Kuna ruzuku ndogo, kuna ruzuku ya kati na ruzuku kubwa. Ruzuku ndogo ni kiasi cha fedha kisichozidi shilingi milioni 5. Na ruzuku ya kati ni kiasi cha fedha kisichozidi milioni kama ni ambacho kinaanzia milioni 5 mpaka milioni 20, na kile kikubwa kinaanzia milioni 20 mwisho milioni 50. Lakini pia mfuko huu unatoaga ruzuku maalum, tunaita ruzuku maalum, special grant, ambayo ruzuku maalum hiyo huwa ina walengwa wanakuwa ni taasisi za serikali hasa zilizo kwenye hii Wizara ya Maliasili ambayo ina shughuli nzima ya uhifadhi. Unaona? Sasa na vile vile aina ya uwezeshaji wa mfuko huu ziko aina tatu. Tunawezesha fedha, tunawezesha vifaa na tunawezesha vile vile elimu au utaalamu, study. Unaona? Na sasa tuna muundo wa namna gani wa kuweza ambao mtu anaweza akautumia katika kuweza kupata hiyo ruzuku. Unaweza ukaona huu ndio mfano wa muundo, unaona?
Wa muundo ambao tumeutoa rasmi kwa yani guideline ya kuweza kutumika kwenye inayotumika katika kuomba ruzuku kwenye mfuko wa misitu Tanzania. Na hili hapa ndio tangazo, unaona, la mwaka huu 2021, ambapo tunawakaribisha sana wadau waje waweze kujua namna gani kama atasoma aingie kwenye mtandao. Unaona tumeshatupia kwenye mtandao hii call for proposal, na vile vile anaweza akafika hapa akapata manyo, unaona, au tunaita kini hard copy, akaja akapita aidha akajisomea au akaelekezwa, na pale ambapo atakwama tutamwelekeza ili aweze kuweza kuikimbilia hiyo fursa iliyopo. Unaona? Na kimsingi katika uandishi wa proposal tumeweka utaratibu mzuri ambao utaufata pindi unapomaliza, basi utawasilisha andiko lako. Andiko hili unaweza ukawasilisha kwa njia mbili. Unaweza ukawasilisha kwa njia ya kielektroniki, kwa maana kwamba utaingia kwenye website yetu na utaingia kwenye mfumo ambao unaweza ukaombea moja kwa moja. Lakini njia ya pili utaweza kusubmit hard copy. Unaona, ukaituma kwa njia ya posta na anwani yetu zipo ambayo tumeziweka kwenye call for proposal, basi zitatufikia mfuko. Na wale ambao wanaotuma kwa njia ya elektroniki, wale akituma tu basi kwenye simu yake message itaingia kwamba tumelipokea andiko lako. Katika mpango mkakati huo focus kubwa sana ipo katika uwezeshaji wa viwanda vya mazao ya misitu. Kwa hiyo wadau ambao wanajihusisha sana katika ufugaji wa nyuki, tunawasisitiza sana kwamba wakimbilie fursa, na kwa sababu na wale ambao wanawekeza kwenye viwanda pamoja na viwanda vya serikali vinavyowekeza, lakini hata watu binafsi, basi sisi tunaweka msukumo sana huko, kwa sababu leo hii mlengo wetu wa nchi yetu ni Tanzania ya viwanda, sambamba na sasa tuko kwenye uchumi wa kati. Asante. Labda nini tangazo letu la mwaka huu, walengwa kabisa ni watu, ni vikundi, naona taasisi za umma, taasisi ama kwa maana za serikali, lakini na wadau wengine ambao kimsingi mashule sana sana tunalenga sana katika upandaji miti, shughuli za upandaji, miradi ya upandaji miti tunalenga shule hasa hasa kwenye mikoa 8 na tuseme wilaya 18. Kwa hiyo shule hizi ni shule za msingi na za sekondari, wao ni fursa yao. Na hii tukisema mikoa hiyo 8, na maana tunaanza mkoa wa Dodoma, mkoa wa Singida, mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Simiyu, mkoa wa Arusha, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Kagera. Hiyo ndio mikoa ambayo kwa mwaka huu focus yetu kubwa iko huko kwenye uanzishaji wa vitalu na upandaji miti mashuleni. Miradi ya namna hiyo ambayo itakuwa tunailenga kuipatia ruzuku ndogo ya milioni 5. Unaona? Lakini vile vile katika ufugaji nyuki, mwaka jana tulikuwa na kwenye call yetu mwaka jana tulisema tulilenga shule ya upandaji miti kwenye mkoa mmoja wa Lindi. Lakini mwaka huu tumetoa fursa nayo kuongeza mikoa sasa ambayo ina potential ya ufugaji nyuki. Ina potential kubwa ya ufugaji nyuki, kwa maana kwamba sasa mikoa ya Tabora, mikoa ya Rukwa, mikoa ya Songwe, mikoa ya Mbeya yote imeongezeka pale, sasa imekuwa mikoa 9. Kwa hiyo fursa hiyo iko wazi, wananchi waweze kuitumia vizuri katika miradi ya upandaji miti, miradi ya ufugaji nyuki. Hasa miradi hiyo ambayo sasa yenyewe haina limit ya kusema milioni 5, kwa hiyo inategemea na kwa sababu call for proposal hii, deadline ya kusubmit hayo maandiko kawaida huwa ina tuna madirisha matatu. Tuna dirisha la kwanza linakuwa tarehe 31 mwezi wa 3 ambao tutapokea ruzuku ya kati na ruzuku kubwa. Alafu ile ruzuku ndogo ya milioni 5 tunapokea mara mbili, madirisha mawili. Dirisha la tarehe 30 mwezi wa 6 na dirisha la mwezi tarehe 31 mwezi Disemba.